Unaweza kaona maneno kama haya ukitamka kwenye tumbo la shari ndio linapotokea kheri. Kwa hiyo unaweza ukaona hili ni shari, kumbe baadaye hili ndio likaja kuwa heri, kwa sababu lile shari linakuwa liko kwenye tumbo. Kwa hiyo lile tumbo ukilishalitumbua linakuja heri.
Hivi tumewahi kukaa nje ya nchi, yani nje ya Bongo?
Mimi mwaka 1987 nilibahatika kwenda walikotokea baba na mama Uarabuni huko Yemen, Hadhramoti, Mkalla, Seyun, Tarim. Basi niliwahi kwendaga huko mimi nikaishi sana kama miaka 7. Sema kilichonirudisha ilitokea vita ile nchi, na mimi huaga nchi yangu nikotokea huko amani. Kwa hiyo nikaona bora nirudi nyumbani tena Tanzania, kwa sababu nchi yangu naikubali. Toka nimezaliwa sijawahi kuona vita.
Na kwa hiyo kule tulienda tukiwa kama raia wa kigeni hivi. Life ya kule na huku ukikompea unaona vipi?
Life ya huko ni nzuri sana kuliko kule.
Huku nzuri kuliko kule.
Ndio maana naishi.
Nakubali. Kwa hiyo hatuna mpango tena wa kurudi kule, au vita bado inaendelea kule?
Mpango wa kurudi kule, unarudi unawekwa ni raia wa kule. Unaenda kukaa kule unalipia. Hapa mimi nalipia. Hapa mimi naishi tu.
Hapo
Hata sijui kama kuna malipo ya kuishi. Mimi hapa nilipo hata bei ya maji sijui, bei ya umeme sijui.
Unamaanisha nini Mjegeje?
Namaanisha si superstar, mimi nakalala kwenye nyumba yako ila ukalipa wewe kodi.
Du.
Si msanii, nini maana msanii? Mimi sasa hivi nasikia watu wanalalamika tu, oh umeme unalipia, sijui maji yanalipiwa. Mimi naona kama Nyerere enzi zake Mwalimu, hamna kulipia maji wala hamna kulipia umeme, naishi tu.
Kwa hiyo ina maana kuna watu ambao wako behind Mjegeje ambao wana clear hizo bili zina nini?
Mimi sinaamua tu sasa hivi nikiamua kwenda kulala hata kwenye gorofa naenda kulala tu. Nafikiri nitalipa mimi gorofa langu kwani? Si lake. Mimi si superstar. Si ananiita mwenyewe anataka kukaa na mie. Naweza kikaa na mie siku ya kwanza, ya pili, ya tatu nikiamua kuondoka nimelichoka jumba hili leo naenda kulala jumba lingine. Mpaka maisha yanaenda tu. Mpaka nje kujenga nyumba yangu mie leo nikuja kujua mambo ya umeme, sijui maji.
Kwa hiyo Mjegeje ni ya haya mjini hapa.
Mie hapa nyumba zote unazoziona hizi Dar es Salaam zote zangu.
Kwa hiyo Mjegeje bwana wewe ni ya haya mjini hapa.
Ndio.
Popote kambi.
Popote. Nikikwambia jana mimi nimelala Kariakoo kwenye gorofa lenye thamani ya bilioni 500. Wewe unaweza kuamini? Na leo sasa niko Uswahilini, kwa hata sina haja kukaa kwenye gorofa.
Kwa hatuna familia kwa maana hiyo.
Familia mimi ninayo, lakini familia yangu mimi hapa inasoma, alafu mke wangu nimeachana naye, anaishi na mtoto wangu. Mimi sikai na mtoto, mtoto wangu wa kike anakaa na mama yake. Mimi najua kulea mwanaume. Wewe tokani mwanaume akajua kulea?
Du, sema bwana mzee wa Mjegeje kama unanichanganya hivi.
Nitakuchanganya sana. Wewe unaona mimi hapa naongea pumba. Mwana wewe unajua kulea wewe? Wewe na mwanamke nani anajua kulea? Wewe unajua kutoa hela tu mtoto aende shule akasome basi. Kulea unajua wewe? Angalia watoto wamekaa kwa mama zao kule. Wanalelewa na mama.
Hebu tumpe neno la kumtia nguvu yule kijana ambaye kidogo riziki hazijafunguka, yuko mtaani kule bado anajitafuta.
Mimi nasemaje? Inna Allah ma sabirina, kila mwenye kusubiri yuko pamoja na Mungu. Mimi nimesubiri sana. Ndio maana unaniona hivi sasa hivi nimetoka, kwa sababu nimesubiri, niko pamoja na Mungu.
Hivi mzee wa Mjegeje, wewe unaona ulipofika ni pale ulipokuwa unapatarajia eh?
Ndio.
Kwa hiyo tushatoboa tayari.
Oyo, oyo, oyo. Na uhakika ujumbe umepika wa Dwanzi. Napiga danadana wazi wazi. Mengi mnayasema. Na eti mpaka sinema. They tunyama pati 1, najiandana pati 2. Mie kwangu mzuka 2, 2, 2. Oyo, oyo, oyo. Jejeje hawa.
Mzee wa Mjegeje.
Na ticha kama njaa.
Ni msanii gani ambaye ya hivi siku za karibuni labda amekucheki mfanye kazi mbali na Harmonize ambaye kakutumia kwenye hiyo kazi yake ya mwaka huu?
Ndio huyo niliyofanya naye single ya Dragon.
Yaani yule ni producer au ni msanii?
Yeye ni producer na ni msanii vile vile.
Kwa alikucheki yeye?
Alinipata mwenye akanipigia simu akaniita tufanye kazi.
Aha. Kwa hakuna msanii mwingine ambaye kakufuata au kampuni yoyote ambayo imekufuata anataka upige nao kazi?
Toka nitoke Bagamoyo sasa hivi na mwezi mmoja na siku 20 tu hapa Dar es Salaam, lakini naona dili zimeongozana sana.
Ili zimekuwa nyingi mjini.
Yaani hapa toka nije sijawahi kulala.
Unakesha kwenye malocation.
Yaani anytime kazi tu.
Bwana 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 bwana.
Saizi hata wewe mwenyewe hapo ungekuja hapa ungenikuta kama mimi ni mvivu. Ningekwambia bwana yeye kesho, leo siji, lakini kwa kuwa mimi sipendagi mambo ya kulala lala. Mimi sitaki kulala hapa sasa hivi mpaka mwezi wa 6 wa 7. Ndio kidogo nitalala. Najua watu washavuna wanakuja mjini hapa na hela zao, mimi ndo napiga hela huku nalala. Lakini sasa hivi ndo kwanza najiweka fiti. Wasanii mnatakiwa sasa hivi msilale, wasanii wenzangu. Sasa hivi ni mazoezi kwenda mbele mpaka mwezi wa 6 hapa.
Ni mwendo wa mpela mpela.
Mpela mpela, ukilala mwanangu ujue umelaliwa.
Nakubali. Ukilala unakula za kichwa.
Hapa za kichwa tu, na ukilala ujue unakuwa mvivu, na wavivu na wazembe bora tu wapige chini. Hatupendi masiala, tukiwa kazini tunaingia msituni kutoka weye Mjegeje huyo
Mjegeje bwana.
anaongea hapa.
Una namna mjini hapa Mjegeje.
Oh, kazi kudhibiti kazi na shavu kwa aliyedhibiti kazi, na uwezi kutoka shavu bila kudhibiti kazi.
Hivi Mjegeje, ni changamoto zipi ambazo wewe unakutana nazo katika mitikasi yako?
Mimi sikutani na changamoto yoyote, mimi kwangu mimi naona tambalale tu.
Huna changamoto ambayo unakutana?
Na uhakika na sanaa yangu kaniambia changamoto. Changamoto hiyo kwio.
Huna changamoto?
Wewe mimi nina changamoto kwenye nchi yangu. Nani wa kunipa mimi changamoto? Hebu niambie.
Sema Mjegeje bana, wewe wa tofauti sana. Kwa hiyo changamoto sio swala lako.
Yalo. Owene. Oh.
Hivi Mjegeje, wewe Masai?
Mi mama Mwarabu, baba Mmasai wa Lugoba hapo Chalinze hiyo.
Chalinze kuna Masai
Oh, wale wanaitwa nyinyi mnawaita wa Masai, wale wanaitwa nani? Wakwavi.
kwa kwavi.
Mimi Mkwavi.
Hebu kidogo tena kionjo ambacho umefanya kwenye hii mwaka wangu.
Mimi mwaka huu kama sijashika milioni 200 au milioni 300, hey baba, mimi nashika Mjegeje, nasema na Oysterbay za kichwa, nazi moja za kichwa, Kariakoo za kichwa. Oyo, oyo, oyo. Mzee wa Mjegeje hapa. Nimenunua bastola mwaka huu.
Za kichwa.
Nitakupa. Nitakupa.
Ni mtu wa system wewe. Bana mzee wa Mjegeje, jina limekuwa kubwa mjini. Jamii sasa hivi inakufuatilia, watu wanakufuatilia sana mzee wa Mjegeje.
Ndio.
Kwa hiyo natarajia mashavu yatakuwa ni mengi sana. Madili yanakuja ni mengi sana.
Yaani mimi nasema hivi, mwaka huu nikikutana na maskini yoyote ule nikishashika hela, kama sijampa milioni 5 au milioni 10, hey baba, mimi labda sio mzee wa Mjegeje. Ushaona maskini kawa tajiri, ndio mwaka huu. Natafuta mtu maskini ajue hata hela ataipata wapi, alafu nampa mihela kibao. Naambia hizo zako. Bora nimpe mtu mmoja milioni 5 au 10 kuliko kugawa 1000 moja kwa watu 200 au 300.
Huo ni mpango ambao uko nao.
Nataka nifanye hivyo.
Kumbe hela ipo eh?
Sasa nakwambia nachukua milioni 300 kwenye Coca-Cola na nyumba na gari napewa bure, mchezo.
Mkataba huo.
Mkataba una ubalozi juu Coca.
Hivi mzee wa Mjegeje, tuna mwanasheria eh?
Naye
Ambaye anakuaga behind michongo yote.
Papeni anaitwa, yuko Bagamoyo huko.
Kwa hiyo ndo mtu ambaye anasimamia michongo yako yote.
Time yoyote nikitaka kufanya kazi zangu nampigia simu tu anakuja mara moja. Tema mate chini hajakauka huyo.
Una management eh?
Management unataka nikuitie nini umuone? Yupo hapa hapa anazunguka zunguka.
Meneja wako.
Manager wanakuhitaji eti wakuone. Hataki.
Ah, meneja hataki kuonekana eh? Sio muuza sura meneja.
Hapendi mambo haya.
Kubali.
Unajua mimi najiaminiji, simwogopaji mimi.
Sasa mzee wa Mjegeje, mi naona kama tumebonga sana, stori zimekuwa ni mobu, tumepiga stori kibao.
Sawa.
Neno gani la mwisho ambalo unaweza ukawaambia mashabiki zako, watu ambao wanakufuatilia, ukawaambia wanakupata vipi, kazi zako wanazipataje, na plani zako mwaka huu watarajie mambo gani makubwa kutoka kwako wewe?
Mimi nasema mashabiki zangu kwanza nawapeni big up, big up, big up, big up sana. Sana sana mashabiki zangu. Nasemaje? Mashabiki zangu, mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Mimi sasa hivi nina matunda mashabiki zangu, pigeni mawe kwangu. Kwa sababu kwanza mashabiki zangu nimewakubali sana jinsi gani mlivyonipokea. Na vile vile nawaoneni kweli nyinyi mashabiki zangu, kwanza mmesoma, mnayo elimu. Kwa sababu kwanza sijawalazimisheni, nyinyi wenyewe tu mnanipenda. Kwa hiyo mimi mlionitendea nataka niwalipeni mara tatu yake. Mimi nathamini sana watu waliokuwa maskini. Najua maskini ndio walikuwa wananikubali sana. Kwa hiyo jiangalieni sana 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 mnapotokea. Sitaki kutembea sana na mabodyguard. Nataka muwe mabodyguard nyinyi wenyewe. Mimi nataka nitembee mpaka vichochoroni, sitaki mtu aniguse. Nikisema tulia, basi tulia. Kwa sababu mtakaponinyima uhuru wa kutembea ndio mnakosa nyinyi kupata hela sasa.
Mzee Mjegeje ulisema unaongea lugha nyingi sana. Tumesikia Kimasai. Kuna lugha nyingine labda hizi za hapa Tanzania, labda Kikwere hivi au Kiarabu hivi. Unaweza ukatupa kidogo hapa kionjo kidogo.
Ngoja.